Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo biidhnillah darasa yetu itakuwa katika aya 31 katika surati Nisa. Darasa yetu ya leo maudhui yake ni sawa na maudhui zilizopita, ni maudhui za maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In tajtanibu, ikiwa mtajiepusha, kabaira ma tunhauna anhu, madhambi makubwa mnayokatazwa, nukaffir ankum sayiatikum, tutakufutieni makosa yenu madogo, wanudkhilukum mudkhalan karima, na tutawaingizeni mahali patukufu. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa mnayokatazwa, nukaffir ankum sayiatikum, tutakusameheni madhambi yenu, tutakusameheni makosa yenu madogo madogo, wanudkhilukum mudkhalan karima, na tutakuingizeni mahali patukufu. Kwa hiyo katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafanyia targhib Waislamu bali wanadamu kwa ujumla ya kwamba intajitanibu, ikiwa mtajitenga, mtajiepusha, mtakaa mbali, kabaira, na madhambi makubwa, ma tunhauna anhu, mnayokatazwa katika yale madhambi makubwa ambayo Mungu amekukatazeni, ikiwa mtajiepusha nayo mkaacha kuyafanya, mkafanya toba kisha mkakoma kutokuyafanya, nukaffir ankum sayiatikum, tutakufutieni madhambi yenu au makosa yenu madogo, nayo ni yale madhambi madogo madogo ambayo ni tofauti na yale makubwa aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanudkhilukum mudkhalan karima, na tutakuingizeni mahali patukufu, mahali pazuri, mahali panaporidhiwa na kila mwanadamu, napo mahali hapo ni peponi. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sharti ya kwamba ili makosa yenu madogo yafutiwe, basi lazima nyinyi mjiepushe na madhambi yale makubwa aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na madhambi makubwa kama anavyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema kullu dhanbin khatamahu Allahu, kullu dhanbin khatamahu Allahu binnar, kila dhambi ambayo Mwenyezi Mungu ameihitimisha kwa moto, yani kwamba kama kuna dhambi kaizungumzia alafu mwisho wake mtu anayefanya dhambi hii enda motoni, basi hiyo ni jumla ya madhambi makubwa. Kullu dhanbin khatamahu Allahu binnari, kila dhambi, yani alkabair, madhambi makubwa. Kullu dhanbin khatamahu Allahu binnar, ni kila dhambi ambayo Mwenyezi Mungu kaihitimisha kwa moto, yani kwamba mwisho wake kwamba nifanya hivyo, faulaika ashabun nar, ina maana hilo alilofanya ni dhambi kubwa. Au ghadhabin, au ghadhabu, ikawa Mwenyezi Mungu kazungumzia kufanya dhambi, basi mwisho wake ni ghadhabu, basi hilo ni katika dhambi kubwa.
Kama yule ambaye katika li'an aseme alaihi ghadabullah, kwamba ghadhabu ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake. Kwa hiyo ina maana ile alifanya ni dhambi kubwa. Kwa hiyo iwe limehitimishwa kwa moto au limehitimishwa kwa ghadhabu, hilo ni dhambi kubwa. Au laana, au ikawa limehitimishwa kwa laana, yani imeanza aya kutaja dhambi alafu mwisho ikahitimishwa kwa laana. Fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'in. Kwa hiyo kama dhambi hii ndani yake ina laana, basi vile vile ni jumla ya madhambi makubwa. Kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu, yeye anasema kwamba ili ulijue kwamba hili ni dhambi kubwa, angalia mwisho wa makatazo nini? Moto. Hii ni dhambi kubwa. Mwisho nini? Ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, hilo ni dhambi kubwa. Mwisho nini? Ni laana, hilo ni dhambi kubwa. Kwa hiyo hivi ni vipimo ambavyo Ibn Abbas radhiallahu anhuma amevitoa ili iwe rahisi kwa mtu ambaye anataka kujiepusha aweze kujiepusha na mambo kama hayo ili asije akayafanya. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuyakemea mambo haya na katika kuwakataza Waislamu ili wajitenge na kuwafanyia targhib katika kufanya mambo mema, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'ah wa ramadanun ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha jtunibatil kabair. Swala tano na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine zinasamehe madhambi yaliyo kati yao. Madhambi ambayo atayafanya mwanadamu hapa katikati, Mungu anafanya anayasamehe kwa sharti idha jitunibatil kabair, ikiwa mtu atajiepusha na madhambi makubwa. Katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika kubainisha baadhi ya madhambi makubwa ambayo mtu anatakiwa ajiepushe nayo. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijtanibu sab'al mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Ijtanibu sab'al mubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Ina maana ni madhambi haya makubwa ambayo mtu anatakiwa ajiepushe, na kama atakuwa anaendelea nayo basi anajiingiza katika maangamizi. Qila, akaulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wama hiya wama hunna, ni yapi hayo madhambi saba au mambo saba ambayo yanamfanya mtu aweze kuingia katika maangamizi? Qala, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la kwanza kabisa ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo anatakiwa mtu ajiepushe nalo, na akiwa atalifanya basi kajiingiza katika madhambi yanayoweza kumfikisha katika maangamizi, kwa sababu kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika mambo yalivyo, yoyote yule anayemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mungu amemharamishia pepo, hawezi kuipata pepo. Hii mudkhalan karima hapati yeye, mahali patukufu, mahali pazuri hatopata. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Na mahali pake huyu ni motoni, na madhalim hawana wa kuwanusuru siku ya Kiyama na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iyadhan billah.
Kwa hiyo la kwanza ni shirki, na shirki kama wanavyosema wanachuoni, taswiyatu ghairi llahi billahi fima huwa min khasaisillah, taswiyatu ghairi llahi billahi fima huwa min khasaisillah, kumfanya sawa asiyekuwa Mungu ukamfanya sawa sawa na Mwenyezi Mungu katika mambo ambayo yanamhusu Mwenyezi Mungu peke yake, katika yale mambo ambayo hayo special ndiyo Mungu anayestahiki kusifiwa nayo, ndiyo anayestahiki kuyafanya, ukamkabidhi mwanadamu au ukalikabidhi kiumbe kingine chochote kile, ukakipa mamlaka kama mamlaka ya Mwenyezi Mungu, huko ndiko kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yote anayefanya hivyo kajiingiza katika maangamizo, na kwamba yeye atakuwa ni miongoni mwa watakaoingia motoni. Kwa hivyo yeye kama mtu ni mshirikina, kwa hiyo kubwa na dogo yote yanachanganya, yanaandikwa, na siku yake ya Kiyama ni siku ya kuingia motoni. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza na ameyataja kwamba mtu ajiepushe nayo. La pili, wa qatlu an-nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, kuwa nafsi ambayo amekataza Mwenyezi Mungu kuiua isipokuwa kwa haki, yani kumua mtu bila sababu, kuiua nafsi ya Muislamu bila sababu yote, ima kwa sababu za kisiasa au kwa sababu za kimali au kwa sababu za kimaslahi. Hilo kufanya jambo hilo, basi ujue ni kwamba umefanya dhambi kubwa, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam, yoyote yule atakayemuua mu'min kwa maksudi, basi mahali pake yeye ni katika jahannam, hana mahali pa kukimbilia, kwa sababu akiwa amehalalisha hiyo damu ya mwenzake ambayo ni halali kumuua, akamuua kwa kuwa anaona ni halali, anastahiki kumwagwa damu, basi moja kwa moja yeye mahali pake ni motoni. Na haiwi halali damu ya Muislamu kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahillu damu mri'in muslim illa liihda thalath, damu ya Muislamu haiwi halali kumwagwa isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. Akiwa amefanya moja ya mambo matatu, hapo ndio itakuwa damu yake ni halali, kwa maana apitishiwe kisasi. An-nafsu bin-nafs, ikiwa ameua na yeye lazima auawe. Hakuna kusema afungwe maisha, hakuna kusema afungwe sijui nini. Ikiwa kaua kwa kusudia na ushahidi ukapatikana na auliyaul maktul wakalikubali hilo kwamba uawe, hukumu yake yeye huyo ni kuuawa, na wakati huo damu yake itakuwa ni halali kwa ajili ya kutekeleza nini? Kwa ajili ya kutekeleza kisasi. Na la pili, athayibu zani, mtu ambaye amekushapata kuoa au kuolewa alafu bado ikawa yuko viwanjani, huyu ni mtu ambaye anastahiki kuuawa kwa kupigwa mawe mpaka afe, kutokana na ubaya wa tendo ambalo amelifanya, kwa sababu ni tendo linaloharibu jamii ya Kiislamu, mtu kuonekana katika mazingira kama hayo. Na la tatu, almufariqu liljamaa, atariku lidinihi almufariqu liljamaa, anayeacha dini, murtad, mtu anayetoka katika Uislamu kwa maksudi, baada ya kutakiwa afanye toba arudi, akikataa basi moja kwa moja damu yake inakuwa ni halali katika njia hiyo iweze kumwagwa, inakuwa ni halali juu ya dola. Sio wewe utupitishe kisasi wewe pembeni huko, sema jamaa murtad, ukamkata kichwa huko. Wewe hukumu yako vile vile unakwenda mahakamani kushughulikiwa, kwa sababu umechukua sheria mkononi. Mahakama ndiyo itakayotoa hukumu, na hata auliyaul maktul baada ya hukumu kupitishwa ndiyo wanaambiwa haya, tekeleza. Akishindwa atoe kibali, lakini baada ya mahakama kuthibitisha hilo kosa, na baada ya kuthibitisha kosa ndiyo lipitishwa hukumu, sio upitishe wewe uko pembeni kwa sababu ni shekhe, halikubaliki. Kwa hiyo hiyo ni moja katika vitu ambavyo vinaifanya mtu aweze kuingia katika maangamizi kwa kuwa nafsi pasi na haki. La tatu, wasihr, na uchawi. Mtu akaamini uchawi, mtu akawa kazi yake ni kufanya uchawi, akauenzi, akawa ni shughuli yake, Huyo ni miongoni mwa ambao wameingia katika hasara na ameingia katika maangamizi. Kwa hiyo haya ni katika jambo la tatu ambalo takiwa mtu ajiepushe nalo. La nne, aklu riba, kula riba au kuchangia kula riba. Ima wewe ndiye unayetoa ukatoa riba, na sasa hivi ni mambo yako mengi sana. Mtu ambaye yuko dada fulani pale akopesha kwa riba, alafu anajisigda kama biskuti hapa. Sio anafanya hivyo kwa maana ni Mkristo au ni kafiri, ni Muislamu, ana jina la Kiislamu na jisigda pia analo hapa, akopesha kwa riba. Asema siwezi kutoa hela yangu hivi hivi tu irudi tu bila faida, hapana. Kwa hiyo sitoi. Kwa hiyo ukikopeshwa laki unalipa laki na nusu. Huyu yuko ndani ya maangamizi, kwa sababu ni miongoni mwa wanaokula riba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, yule anayekula riba hatasimama kutoka katika kaburi lake kuelekea katika uwanja wa hisabu isipokuwa usimamaji wake ni kama usimamaji wa mtu ambaye amezibwa na shetani kutokana na wazimu. Unaonaje mtu akipandisha kile kichwa inaonekana jamaa mla riba, yani vile akiingia uwanjani tunajua chuma hicho, yani inaonekana kabisa kwamba huyu ilikuwa shughuli yake ni riba, akija katika siku hiyo ni hali, ili watu wamjue kwamba huyu ilikuwa ni mtu wa namna gani. Na wakati Mungu katangaza vita, fa ilam taf'alu fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasuli, kama hamtaacha kuchukua mamali za riba, basi jiandaeni na vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, la'ana Allahu akila riba wa mukilaha wa shahidaha wa katibaha, Mwenyezi Mungu amemlani. Ina maana tumesema kwamba jambo likiwa na laana basi ni dhambi kubwa. Mwenyezi Mungu amemlani anayekula riba, yani yule anayechukua mukil, yule anayefanya anayekopa ili arudishe kwa riba, katiba, mwandishi yule anayefanya kazi finka au benki, washahida, na mashuhuda wale ambao watakiwa wadhaminiwe, atese kakushuhudia huyo yumo pia huyo. Mtihani huo, na kwa zama zetu hizi sijui kama tutakwenda. Wa akli mali yatim, hili jambo la ngapi? La tano. Wa akli mali yatim, kula mali ya yatima kwa njia yoyote ile. Unaweza ukawa imetajwa kula kwa sababu tumbo ndiyo source ya matatizo yote. Kila atakachotua mtu atakachokikamata lazima kwanza aliangalie tumbo ndio aangalie kitu kingine. Kwa hiyo imeangaliwa kula ni kwamba ndio aghlab, lakini ikiwa akatumia njia nyingine anasema mimi nina zangu hizi za kula, lakini nachukua hizi najenga nyumba, ndio kula huko huko. Aina yoyote ya matumizi ya kuitumia mali ya yatima kinyume na utaratibu uliokubalika ndiyo kuila huko. Na Mungu amekataza, wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru, wala msile kwa fujo na kwa upesi upesi, ana haraka haraka kuitumia, an yakbaru, kwamba watakuwa hapa, atakuwa atakuja nyang'anya, namaliza hapa hapa, natoka hapa hapa. Lakini kutoka huko kwa toka kweli, isipokuwa watoka peponi waingia motoni. Kutoka watoka, lakini kwamba watoka peponi waenda motoni. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, innal ladhina yaquluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nar. Si hivyo tu, wasayaslawna sa'ira, wale wanaokula mali za mayatima kwa dhulma, si vingine, wanakula katika matumbo yao moto, na watauingia moto rasmi siku ya Kiyama, kwa sababu yeye ni miongoni mwa wanaokadhibisha siku ya Kiyama kwa kula mali ya yatima, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, araaita alladhi yukadhibu biddin, je, unamjua anayekadhibisha malipo, anayekadhibisha siku ya Kiyama, ingawa anajisigda kama biskuti, lakini anakadhibisha. Unamjua mtu? Usije ukatishika na jisigda au unajikanzu na juba, aweza kuwa huyo, lakini akadhibisha siku ya Kiyama.
Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, kama humjui basi ni huyo anayemsukuma yatima na haki yake. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyo ni yule ambaye anamsukuma yatima na haki yake, yani amdhulumu yatima. Huyo ni miongoni mwa wanaokadhibisha siku ya malipo. Mimi nawashangaa sana mtu akajitia kimbelembele akasema hapa najenga sehemu kwa ajili ya kulea mayatima. Hajijui maskini, anatafuta mzigo, anatafuta mzigo asiouweza, anatafuta matatizo makubwa. Bora amchokoze Mwenyezi Mungu sehemu nyingine kuliko hapa. Hapa hajui anakwenda motoni moja kwa moja, hana maelezo, kwa sababu hatatenda haki. Lazima atajihalalishia yeye, ataomba msaada. Na kuna watu wengine wanaingiza watu motoni kirahisi. Ukimwandikia tu hapa na mayatima 20 wanatumia kwa siku 100,000, kwa mwezi 1,000,000 kwa kila mmoja, kesho akutumbukiza kwenye akaunti hiyo bwana. Mambo mijipo bwana, jamaa kumpelekea tu kakubali, kasaini cheki. Safi sana wewe, safi sana. Yule kamaliza mzigo wangu mimi nishachangia. Kaingia kwenye suna ya Mtume inayosema ana wakafilul yatim kahatain, mimi na mtu atakayemlea yatima tutakuwa hivi, tutakuwa sambamba, tuingia peponi. Alishaona hiyo. Kwa hiyo chake akuthamini kakupa wewe. Wewe wasema ehe, natoka hapa hapa, hayatoka uonekane. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo mtu hajijui, na wala usikubali ukaambwa wewe utakuwa mudiri wa Darul Aitam. Usikubali, usikubali, wala usione kwamba unasema hapa hapa, usikubali. Unabeba mzigo mzito usioweza. Watawalli yawm az-zahf, na kukimbia siku ya vita, siku ya mapambano kati ya makafiri na Waislamu, wewe wakimbia watakaoishi. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar, enyi mlioamini, mnapokutana na makafiri kimapambano, basi msiwape migongo, msikimbie. Kama nikimbia basi illa mutahayizan ila fi'a, iwe namna ya kuwazunguka, kwa sababu inaweza kuwa sehemu ngome imekuwa nzito, mnarudi nyuma nyuma kidogo kutafuta njia ya mapambano, mbinu za kivita, lakini sio ukitoka pale wasema wapatiliki mguu hapa, waondoka pale na 150 spidi. Hata katika kanuni za kijeshi ni kwamba ukikimbia vita hukumu yako wewe ni kuuawa. Nchi nyingine kwamba utafungwa miaka mingapi, lakini kuuawa kwa sababu wewe ni msaliti. Hakuna swali la kukimbia kwenye mapambano. Kwa hiyo Uislamu ushaliona mapema, ikisimama mapambano hakuna kukimbia. Sasa wale wanaojiita wana harakati kwamba hapa takbir, hapa maandamano, natupa bomu la machozi tu, toa dakika 5 nisione mtu, tukishuka kwenye gari tusione mtu, takbir, takbir, likirushwa moja tu watu wamesambaratika. Sasa yale mwechechea nini eh? Wanachanguka mara moja wote waonekane, alafu akifika hao mashekha hawa hawataki maneno, mashekha hawa pambana nao, mashekha wamekufanyaje? Mashekha wamekufanyaje? Haya, hawa mashekhe hawana lolote, wenyewe washaja washabja michuzi yao, wamepumzika, waacheni. Fungueni basi ulimwengu, nyinyi mufungue majala mashekhe. Shekha kufanyaje shekha? Sasa shekha aingia kwenye upuuzi wako. Ati mtu kamtukana mtume darasani. Darasa lina wanafunzi 40, 39 ni Waislamu humo ndani, mmoja si Muislamu. Waja huku msikitini waambia shekhe, shekhe kamtukana mtume. Sasa afanyeje shekhe? Shekhe anasema la'natullahi alayhi, kishamaliza basi naenda kwa kuchangia. Sasa basi wewe umeshindwa nini wewe kupambana? Wewe jamaa kamtukana mtume, wewe kwa nini usipambane naye? Kwa mfano angemtukana babako, wewe ungemkuja mshtakia shekhe huko. Yule mwalimu yuko kamtukana babako, kutukania babako pale au kakutukania mamako, ngoja shekhe anatukana, au wafanyaje? Sasa ulishindaje kupambana huko? Mtume ni zaidi ya baba, ni zaidi ya mama. Wajaminyana mtafuta shekhe afanye nini? Shekhe lazima aseme la'atullahi alayka, maliza, achukua kama mpikipiki lake anaendia qabahu Allah wajaba na bibi yake huyo Mungu afanyaje sasa?
Watawalli yauma zahf, na kukimbia siku ya mapambano kati ya makafiri na kati ya Waislamu. Wa qadhfi almuhsanati almu'minati alghafilat, kuwatukana wanawake wenye kujihifadhi waumini walioghafilika, kwa maana kuwasingizia na zinaa, kuwasingizia na machafu. Hayo ni katika mambo ambayo miongoni mwayo yamekatazwa na ni katika madhambi makubwa, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina yarmuna almuhsanati almu'minati alghafilat lu'inu fi dunya wal akhirah walahum adhabun adhim, hakika wale wanaosingizia wanawake wenye kujihifadhi Waislamu walioghafilika wamelaaniwa duniani na akhera, na watapata wao adhabu kubwa, adhabu hatari, adhabu ya moto siku ya Kiyama kwa sababu ya maneno yao. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, siku itakayoshuhudia, siku hiyo ya Kiyama itashuhudia ndimi zao, zitashuhudia mikono yao, miguu yao, kwa yale yote waliokuwa wakiyafanya. Kwa hiyo wasione kwamba haya ni mwisho, umeshamtukana kama anavyofanya hawa mashia kumtukana Bi Aisha. Wanaona kwamba wamepata nafasi kwamba mtu ni shekhe pale, kakaa kafutuka pale, kwamba kamaliza ka Tehran, kachukua shahada Tehran. Hata ukichukua wapi, haipo haki ya kumtukana Muislamu. Kwa hiyo wewe waona wamtukana, unamsingizia na machafu, lakini Mungu ashasema lu'inu fi dunya, wamelaaniwa katika dunia, walahum adhabun adhim, na watapata wao adhabu kubwa, adhabu zito, adhabu ya siku ya Kiyama. A'adhana Allahu min dhalik. Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo yanatakiwa mtu ajiepushe nayo, na hapa Mtume kataja saba, lakini ni mengi. Hapa kataja tu kwa ufupi, lakini mambo ambayo ni makubwa, madhambi ambayo ni makubwa mtu anatakiwa ajitenge nayo ni mengi sana. Miongoni mwa madhambi yao vile vile katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min akbaril kabair, hakika miongoni mwa madhambi makubwa, kubwa ya madhambi makubwa, al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa uququl walidain, kuwaudhi wazazi wawili, kuwatenda ubaya wazazi wawili, ima kwa maneno, ima kwa vitendo, ima kwa kumpiga au kwa kutumia lugha mbaya ambayo itakuwa imemuudhi mzazi. Hayo yote ni katika jumla ya kumuudhi mzazi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaamrisha Waislamu kwamba fala takul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Usimwambie, yani uff ni kule kuchukia ile, atabajar wa ataallam, yani kwamba unasikia uchungu, bwana, hiyo pia usimwambie mzazi. Wala tanharhuma, wala usiwakemee. Wa qul lahuma qawlan karima, waambie maneno mazuri, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wawasaina al-insana biwalidayhi. Ipo hiyo. Wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, katika sura Luqman. Wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wahnan ala wahn wa hamluhu wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili, tumemuhusia watende wema, ingawa haikutajwa katika aya hii, lakini katika aya nyingine. Hata akifikia kukulazimisha kwamba wewe uachane Uislamu kwenye ukafiri, mwapinge katika hili. Ambe mzee, hapa tuna demokrasi, tuko katika nchi ya demokrasi, katika swala la dini, baki na yako na mimi nabaki yangu. Mzee wangu, swala ya baba na mimi tuko pale pale, hii swala la dini liache tu, liache. Mimi na dini yangu na wewe na dini yako, lakini ubaba na uzazi uko pale pale. Isiwe mzazi labda si Muislamu na wewe ni Muislamu ukawa unamtenda ubaya, semaji kafiri sikusaidia kafiri leo.
Swala la uzazi liko pale pale, heshima ya uzazi iko pale pale, lakini ikifika katika swala la dini kila mmoja ana yake, wala hana uwezo wa kulazimisha, ambako atakulazimisha ili halitakuwepo. Hadithi inamalizika kwa kusema alishraku billah wa uququ alwalidain wa shahadatu zur wa qawlu zur, na ushahidi wa uongo na maneno ya uongo, maneno ya uzushi, kama anavyosema sahabiul jalil, fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata. Hakuacha kuwa analikariri Mtume ile ala wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, mpaka tukasema basi si anyamaze. Yani ni jambo ambalo lilikuwa linawakera katika nafsi yao, linawagonga katika nafsi zao kutokana na uzito wa yale maneno, kwa sababu kwenye shahadatu zur kuna maneno mengi. Miongoni mwa haya wamsingizia mtu wasema ni kweli kabisa kabisa kabisa, kama hawa mashia wanaothibitisha kwa Bi Aisha alifanya wanaoshahidi mlishuhudia. Kwa hiyo ni shahadatu zur. Madhara yote na matatizo yote yanapatikana katika shahadatu zur na katika kaulu zur, na ndio maana Mtume akalikariri mara nyingi ili watu waachane nayo. Kwa hiyo haya yote ni katika jumla ya madhambi makubwa ambayo yanatakiwa mtu ajitenge nayo. Vile vile katika jumla ya madhambi makubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameainisha ni katika hadithi nyingine pale aliposema inna min akbar kabair an yal'ana ar-rajulu walidayhi, katika kubwa ya madhambi kubwa ni mtu kuwalani wazazi wake wawili. Qalu ya Rasul Allah wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, vipi mtu analani wazazi wake wawili? Qala yasubbu aba ar-rajul, mtu anamtukana baba wa mtu, fayasubbu aba, na yeye naye amtukania baba yake. Wayasubbu umma rajul fayasubbu umma, yule amtukana mama wa mtu na yule naye amtukana. Huko ni kusababisha kumlani, kwa sababu wewe ni sababu ya kumfanya mama au baba atukanwe kwa sababu wewe umetukana. Hayo ni baadhi ya madhambi makubwa, na kwa wale wanaohitaji zaidi kuna kitabu kabisa ambacho Ibn Hajar al-Haytami, Sheikh Ibn Hajar al-Haytami kakitunga Az-Zawajir fil Kabair, makemeo katika madhambi makubwa. Humo ndio kaeleza yote moja baada ya moja, moja baada ya moja. Kule utakuta kwa urefu ameyapambanua. Hapa haya ni baadhi ya madhambi makubwa. Kwa hiyo haya mtu kama atajiepusha nayo, basi madhambi yale madogo madogo Mungu atamwepusha. Ingawa hakuna dhambi dogo, dhambi ni dhambi, isipokuwa linakuwa dogo kutokana na kubwa. Ukishiraku billah, kumshirikisha Mungu ukifananisha na dhambi nyingine, linakuwa hili ni kubwa, hili liko chini yake, lakini madhambi yote yatakiwa ujiepushe nayo. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa mnayokatazwa, nukaffir ankum sayiatikum, tutakufutieni makosa yenu madogo, wanudkhilkum mudkhalan karima, tutakuingizeni mahali pazuri, mahali patukufu, napo ni peponi. Omba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni watakopata. Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, na wala msitamani aliyofadhilisha Mwenyezi Mungu kwayo baadhi yenu juu ya wengine. Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, wala msitamani aliyofadhilisha Mwenyezi Mungu kwayo baadhi yenu juu ya wengine. Lirijali nasibun mimma iktasabu, wanawake wana sehemu katika ya vile walivyovichuma, wanaume wana sehemu katika vile walivyovichuma.
Walinnisai nasibun mimma iktasabna, na wanawake wana sehemu katika vile walivyovichuma. Wasalullaha min fadli, na muombeni Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Inna Allaha kana bikulli shay'in alima, hakika Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mjuzi. Wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, wala msitamani alivyofadhilisha Mwenyezi Mungu kwayo baadhi yenu juu ya wengine. Yaani mwenzako kama Mungu kambariki kitu fulani, usitamani. Ha? Na hapa linaweza likakupelekea kwenye hasad. Ingawa kuna hasad na ghibta. Hasad ni kitu ambacho kimekatazwa, nayo ni kutamani ile neema iliyo kwa mwenzako Mungu amuondoshee, ukasema ah, Mwenyezi Mungu kampia nini? Tungewa basi tu Mungu awapa leo. Mwenyezi Mungu jalii kaondoka ile, hiyo inakuwa ni hasad. Wanachuoni wamekhtalifiana katika ghibta. Ghibta ni kutamani kuwa na mfano wa kile ambacho anacho mwingine. Akasema ah, Mwenyezi Mungu bwana nijalie mimi nikawa kama vile, ilikuwa safi sana. Kutamani bila kutaraji, bila kutamani kuondoka. Hiyo kuna wanachuoni walioruhusu kwamba hilo linafaa kama sehemu ya ushindani, lakini aya hapa inasema usitamani kabisa, haikubainisha kwamba kuna vingine utamani, vingine usitamani. Kwa hiyo hapa inabainisha kabisa kwamba usitamani, bali wewe muombe Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Mwenyezi Mungu nipe, muombe Mwenyezi Mungu hicho unachokihitaji, lakini kama alivyosema Ibn Abbas, bora ni kuomba akhira, usiombe dunia, usiombe mali ukasema Mwenyezi Mungu nipe katika fadhila zako, Mwenyezi Mungu nijalie na mimi niwe na gari nipate hapa, niwe na Rolls Royce nitembelee, niwe na mimi na nyumba nzuri. Ha? Hiyo ni dunia tu. Haya, Mungu kakupa gari, kakupa nyumba nzuri, kakupa nini, kesho achukua roho yako, umefaidika nini? Lakini omba katika fadhila zake, iombe pepo, kwa sababu ndiyo mahali pa kudumu. Lakini dunia haina kudumu. Fama li hawadithi dunya baqa, kama utapata matatizo vumilia, kama anavyosema Imam Shafi, da'i al-ayyama taf'al ma tasha watib nafsan bima hakama al-qada wala tajza'an li hawadithi layali fama li hawadithi dunya baqa'u. Huyo ni Imam Shafi. Acha siku zifanye zinavyotaka wewe, acha mabadiliko ya dunia, wewe achana nayo, zifanye kama uyaone. Naridhia na qadha Mungu alivyohukumu, ridhia hivyo, wala usibabaike na matukio ya dunia, kwani matukio ya dunia hayana kudumu, yataondoka. Ni kuondoka wewe, ukishaondoka si basi yatakuwepo tena haya matatizo eh? Mtu mmoja alikuwa anikumbusha, anaambia alikuwa ana ngiri, kamkaza mara amsumbua, aambiwa bwana, si uende hospitali. Anasema mimi hospitali sendi. Huyu sajifanya jeuri, mwache ajiondoe, naondoka naye. Kwani mimi nikiondoka yatabaki na kwenda sehemu nyingine. Sasa yeye ajue hivi hivi kwa mimi nikiondoka naye aondoka. Sasa mwache tu, mimi naondoka naye hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakemea juu ya hilo, na hii aya kama ilivyokuja alivyosema Mujahid, qalat Ummu Salama, Ummul Mu'minin, Ummu Salama alisema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yaghzu rijalu wala naghzu, wanaume wanakwenda vitani na sisi hatuendi vitani, sisi tumekatazwa kwenda vitani. Kwa nini? Mbona wanaume wanakwenda wanapata ujira mwingi, wanapata thawabu nyingi, sisi tuko tumekaa tu na uwezo wa mapambano tunao. Wala na nisfu almirath, na sisi pia tunapata mirathi kidogo, mume anapata nyingi. Kwa hiyo madai yameanza siku nyingi, kina mama kudai haki zao wameanza mbali sana. Sije mkaona kina hawa watamu hawa kina Taula wameibuka mkawaonea siku nyingi haya madai, mbona sisi itakuwaje sisi tuseme jenerali na watu wanaume tu vipi? Na wenzetu tunaambiwa kwamba akifa shahidi fi sabilillah, sisi hatuupati ushahidi.
Huoni kama hapa kuna upendeleo fulani hapa? Aya ikateremka kwa kuambiwa wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum. Hawakutosheka hapo, akaja tena akamwambia Rasulullah, mbona kila aya inokuja watajwa waume, wake mbona hawatajwi? Ikija ya ayyuhalladhina amanu, hapa dhamiri mudhakkar, mbona wanawake watajwa hapa? Aya zote zilizokuja zatajwa waume tu, mbona sisi wake? Na maana tuna bando au vipi hapa? Yateremka aya innal muslimina wal muslimat, ili mradi nao waridhike tu. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Wote nawataja Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, na waumini wanaume na waumini wanawake, wanyenyekevu, wasema kweli, wanaojiepusha, wanaohifadhi tupu zao wanaume na vile wale wanawake. Mungu wote amewaandaa. Alhamdulillah. Sasa sawa, ya uone itakuwaje mmoja watajua waume tu hivi hivi basi tutaje? Lazima tutajwe bwana. Wako mbele kudai haki zao siku nyingi tu, na Mwenyezi Mungu akawa anazijua haki zao, akawa anazitekeleza. Lakini Mungu ana mipango, sio wanakurupuka tu hapa wakaitia haki za wanawake, alafu ikafuka yeye mwenyewe na yeye uko pande yake. Yeye anasema tunatetea haki zetu, hapo mwanamume akamchagulia utakuwa wewe katika UWT, utakuwa upande huko. Kwa hiyo atasemaje wakati atakasome risala kwa rais kaja, yeye ni mwenyekiti mwanamume, alafu atakasome risala kwa niaba ya wanawake, atabidi asemeje? Maana asikii sana kwenda kujitiatia. Hili ndio tatizo ambalo nani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawaambia hapa aya, al-ibratu bi'umumi lafdhi la bi khususi sabab. Sio kwamba aya imeshuka kwa wanawake hasa, imeshuka hasa, lakini lafdhi ni amu, inamwenea kila ambaye anatamani alichofadhilisha Mwenyezi Mungu juu ya mwingine. Kwa hiyo msilifanye jambo hilo. Lirijali nasibun, wanaume wana sehemu mimma iktasabu, katika vile walivyovichuma, ina maana wana haki ya kumiliki wanaume. Walinisai nasibun mimma iktasabna, na wanawake wana sehemu katika vile walivyovichuma, ina maana nao wana haki ya kumiliki kama wanavyomiliki wanaume, na wanawake nao wana haki ya kumiliki, kwamba ana uwezo wa kumiliki nyumba, ana uwezo wa kumiliki shamba, ana uwezo wa kufanya biashara na shughuli zake kama take, kama alivyokuwa mwanamme, bila kudhulumiwa, bila kuonewa. Haki hiyo anayo. Wasalu llaha min fadli, muombeni Mwenyezi Mungu katika fadhila zake, kwani fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziko nyingi. La tatamannaw ma fadalna bihi ba'dakum ala ba'd fa inna hadha amru mahtumun, hili ni jambo ambalo la wajib. Walakin saluni min fadli u'tikum, niombeni katika fadhila zangu nitakupeni. Fa inni karimun wahhab, hakika mimi ni karimu mtoaji. Yoyote atakayeniomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi atapewa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallallahu min fadli fa inna Allah yuhibbu an yus'al, muombeni Mwenyezi Mungu katika fadhila zake, kwani hakika Mwenyezi Mungu anapenda sana watu wakimuomba. Yaani wewe ukimwomba Mungu sio kama anakasirika, bali anafurahi, tofauti na mwanadamu. Ndio maana akasema mshairi, la tasalanna bani adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Usimwombe mwanadamu haja yoyote kwa sababu hana uwezo. La tasalanna bani adama hajatan, usimuombe mwanadamu haja yoyote Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye milango yake haifungwi. Lallahu yaghdabu in tarakta su'alahu, Mwenyezi Mungu anakasirika ukiacha kumuomba. Wewe ukimwomba Mungu alafu sasa, bwana nimeomba kwa nimechoka, basi bwana nakaa hivi mtaomba kila siku, nimeomba mwaka wa mbili basi sijapata, basi Mungu anakasirika. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, wale ambao wanafanya kiburi na ibada yangu na kuniomba mimi nitawatia katika jahannam hadi ya kudhalilika. Lallahu yaghdhabu in tarakta su'alahu, Mungu anakasirika ikiwa wewe ukiacha kumuomba. Wa bunayyu adama hina yusalu yaghdhabu, na mwanadamu ukimuomba basi anakasirika. Leo kenda ya bana, hali yangu ni dhaifu, kwa hivyo nitazame alafu nitafsiri. Haya, akakupa. Kesho kuja sasa, jamaa amekuwa shafanya dili hapa tena. Ndio mwanadamu alivyo. Amekuwa akifanya hivi akaja nitazame tafsiri, tutatafsiri vipi? Ndio mwanadamu alivyo. Lazima atakasirika. Lakini Mwenyezi Mungu hakasiriki. Kwa hiyo wewe muombe Mwenyezi Mungu. Ndio maana hapa anasema Mtume, sallallahu min fadlihi, muombeni Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Fa inna Allaha yuhibbu an yusal, hakika Mwenyezi Mungu anapenda sana watu wakimwomba. Wa inna afdala alibada, na katika bora ibada intidharu alfaraj, kusubiri faraja. Yani pale kuomba hapo kasubiri faraja Mwenyezi Mungu ni ibada nzuri sana hii. Subiri Mwenyezi Mungu, nimemuomba, nataraji kwamba mimi nitapata. Subiri, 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 subiri. Kama Mungu akupangia, mauti yamefika, umefanya ibada tayari. Maana ile dua yako ni sehemu ya ibada. Ile si waomba una shida, wamlilia Mungu una shida, wapata thawabu. Ile kuomba, Mwenyezi Mungu nimekwama mambo yangu kila ninapobaba dua yako. Mwenyezi Mungu msaidie. Malaika anaandika thawabu. Wewe walia watakapo una shida Mungu akuondolee, malaika akuandikia thawabu. Hizi thawabu zitakuja kutoka sema mpaka hapa sasa basi. Mmeshindwa mimi. Mungu hana shida mimi, maana mmeomba mimi. Basi tena. Nakaa tu sasa, Mungu hata angalia anavyotaka yeye, maana nishachoka ndipo. Mwaka wa tatu juzi jamaa, juzi tu ile tayari kishafanikiwa. Angalia yule kishafanikiwa. Watu chungu nzima wafanikiwa. Mmeomba mpaka mmechoka. Mungu ana shida na mimi wapi? Ukifika huko sasa zile thawabu zako unaziporomosha. Wasalullaha min fadlihi inna Allaha kana bikulli shay'in alima, hakika Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa kwa kila kitu ni mjuzi, anajua nani wa kumpa, nani wa kumnyima, nani wa kumfanya awe fakiri, nani wa kumfanya awe tajiri, nani wa kumzuilia, nani wa kumpa. Mwenyezi Mungu ndio anajua, kwa sababu Mungu ndiye anayekunja riziki na ndiye Allahu yakbidu wa yabsutu. Mungu ndiye anayezuia na ndiye anayemkunjulia mtu. Na yote katika hali zote ni majaribio. Katika kupewa ni mtihani, katika kunyimwa ni mtihani. Vyote viwili ni mitihani. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla, sio hivyo kwamba aliyepewa basi kapendwa, bwana rabbi akraman, Mungu bwana alhamdulillah, mambo yangu kwa vizuri sana. Mwaka jana kidogo niliyumba yumba kidogo, maana kawaida mwanadamu akishapata hata kama aliteseka kweli akaomba dua sana hayasahau. Mwaka jana niliyumba yumba kidogo, sasa hivi mwaka vizuri sana sana. Mtu mmoja kipindi fulani alikuwa na nafuu, basi kaja rafiki yake akamwambia, bwana hebu nikopeshe 50,000. Akamwambia, 50,000 nitakukopeshaje? Chukua 200,000. Chukua mbili, hizi upate kulipa, ile 50 utalipa. Kiburi kimeshamuingia. Lakini akikosa, wama idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa, lakini akamjaribu akamkadiria ile akaifanya chache riziki yake, fa yaqulu rabbi ana, Mungu mimi amdhalishi, kwani Mungu ana shida na mimi? Siku mwanadamu anamjua Mwenyezi Mungu, anamjua vizuri mwanadamu. Walikullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani walaqrabun.
Na kila mtu na kila watu tumewawekea jamaa wa kuwarithi katika vile walivyoviacha wazazi wawili na ndugu wa karibu. Walikullin, na kila watu, ay walikulli umma, walikulli qaumin, ja'alna mawaliya, tumewawekea jamaa ndugu wa karibu ambao ni wa kuwarithi, mimma taraka alwalidani walaqrabun, katika vile walivyoviacha wazazi wawili na ndugu wa karibu, kwamba kila watu wanaotoa wamewekea kuwarithi. Walladhina aqadat aymanukum, na wale ambao mmefunga nao ahadi. Walladhina aqadat aymanukum, na wale ambao mmefunga nao ahadi, faatuhum nasibahum, wapeni sehemu yao. Na hii ilikuwa ni ule udugu wa kabla ya kuja aya za kurithi, kwamba watu walikuwa wakirithi kwa udugu aliojenga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa watu wakirithi kwa kuapiana, lakini baada ya kuja aya za mawarithi zikafuta hukumu hizo. Yani hii aya ilikuwa inafanya kazi kabla ya kuja aya mawarithi, kwamba wale ambao mmeapiana nao, mmewekeana nao, mmefunga bado ahadi, basi sehemu yao ya mirathi wapeni, sehemu yao ile ambayo mmekubaliana wapeni. Lakini baada ya kuja aya mawarithi imefuta hiyo. Wa ulul arhami ba'dukum awla bi ba'd, ilipoteremshwa aya hii ikafuta hukumu zote hizo ambazo ilikuwa zikitumika kabla katika jahilia na katika mwanzo wa Uislamu. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, hakika Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni shahidi. Arrijalu qawwamuna ala an-nisa, wanaume ni wenye majukumu juu ya wanawake. Arrijalu qawwamuna ala an-nisa, wanaume ni wenye majukumu, ni wenye mamlaka juu ya wanawake. Wawe na mamlaka juu ya hilo, wawe ni walinzi wa wanawake. Arrijalu qawwamuna ala an-nisa, wanaume ni wenye majukumu, ni walinzi juu ya wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa vile alivyofadhilisha Mwenyezi Mungu baadhi yao juu ya wengine. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa vile walivyovitoa katika mali zao. Kwa hiyo hapa mwanamume kapewa majukumu, kapewa mzigo wa kuibeba familia, kapewa mzigo wa kuubeba ukoo. Yeye kama mzigo atakwenda ulizwa siku ya Kiyama. Farrajulu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, farrajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun 'an ra'iyatihi. Kwa hiyo mwanamume ni mchungaji juu ya watu wake wote, na yeye atakwenda ulizwa habari ya uchunga wake. Kawachunga vipi? Kawaelekeza vipi? Kawafunza vipi? Kuna majukumu mazito mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanaume wanatakiwa wabebe mizigo hiyo, ikiwemo majukumu, ikiwemo kuwasimamia wanawake katika mambo yao yote, ikiwemo chakula, ikiwemo kuwavisha, ikiwemo kuumwa. Na si hivyo tu, sio mke tu ukalipeleka kwa majukumu juu ya mke, ni jukumu lako juu ya mama, ni jukumu lako juu ya wazazi wako wakiwa watu wazima, ni jukumu lako juu ya dada zako, pia mamlaka yao yako juu yako wewe. Leo madada kuwa wajeuri juu ya kaka zao ni kwa sababu kaka hakuchukua mamlaka yale, hakujua nafasi yake katika ule ukoo, hakuitazama. Na ndiyo maana imefikia mahali wakuta ukoo kuna wanaume lakini wamsikiza mwanamke. Hapa shughuli zote bwana mpaka aje dada yuko Dar es Salaam, kasema shughuli zote zisimame mpaka atakapokuja hapa. Kwa hiyo imekuwa wanawake ni wenye mamlaka juu ya wanaume. Pana msiba, shekhe vipi? Shekhe hapa tulikuwa hatujapanga bado, tunaangalia maana hatujakamilika. Ambaye hajakamilika ni nani? Angoja huyo dada huko Dar es Salaam. Sasa mambo yote asema mpaka nitakapokuja mimi. Kwa hiyo akija pale, dada sasa kaja, hatufanye nikaa. Hayo ni matatizo.
Kama ana kazi nzuri, ana pesa zake, akija hapa lazima asikize amri za hapa. Na haya mamlaka haya inabidi wewe unayajua, wewe unajua majukumu yako. Ndio maana hawezi kutawala, aweza kawe sense tano una, lakini akija pale, kaka una vipi hapo? Hapa nasema hivi, undeka kofia yako vizuri. Hapa mazishi yatakuwa saa fulani na shughuli zote zitafanyika saa fulani hapa. Shilingi 10 una. Kwa hiyo hapa sasa kinachotakikana hapa, unajiamini na yule anajua kwamba hapa kaka yupo. Ingawa una kitu, lakini umejinyongesha nyongesha sasa. Sijui dada wewe mambo yake amalize, amaliza kweli. Unakuwa kama vile walivyomfanya Balqis. Balqis wauliza wanaume, mmeletewa barua hii, aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, mimi simalizi jambo mpaka nyinyi mtoe mshuhudie na nyinyi mseme mnasemaje. Angalia midume ilikuwa mijinga, nahnu ulu quwa, ulu quwa wa hivyo, nahnu ulu quwa wa ulu basin shadid wal amru ilayk fandhuri madha ta'murin. Jinga kabisa. Sisi ni watu na nguvu na kila kitu, mambo yote tumekuachia wewe, wewe amua tu vitakavyo unavyoona. Huyo hajui majukumu yake mamlaka yake juu ya umma hajui. Kwa hivyo mwanamume ndiyo kiongozi, mwanamume ndio awe rais, mwanamume ndio awe waziri mkuu, mwanamume ndio awe kiongozi, ndio awe meneja, ndio awe sijui GM sijui nini, awe hivyo na mamlaka. Sio tafuta mwanamke mmoja sasa tuna haki sawa sawa katika binadamu, katika mwingine sawa, lakini kuna mambo hayo lazima mwanamume ndio ayatawale, ndio yeye ayashike. Ndio sheria ya Uislamu ilivyo. Hatusemi kwamba tunawanyanyapaa, hatusemi sijui tunawafanyaje. Ni utaratibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wanaume wawe juu, wanawake wawe chini. Ndio maelekezo. Hatuambii kwamba mmepewa vyeo kwamba tuwadhalilisha, kwamba labda sisi tumepewa vyeo tuwezi, sisi tunaweza. Ndiyo mwaweza, na Mungu pia anajua kwamba mwaweza. Hata hawa wa zamani pia walitaka nao waingie kwenye jihadi. Ha? Wanawake wa kisahaba pia walikuwa wanataka waende kwenye jihadi, na wakasema wanaume wanapigana, si pia tunaweza kupigana. Walikuwa hawawezi, wanaweza kushika upanga, lakini Mungu hakuwapanga katika kazi hiyo. Kazi hiyo ni kubwa, ambayo ni ina nafasi ambayo mume haiwezi. Kazi hiyo ni kazi ya kulea umma. Al-ummu madrasatun idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyiban a'raq. Mwanamke ni madrasa, ukimtengeneza vizuri basi utatengeneza jamii nzuri. Mama ndiye anaelewa. Wewe ukitoka asubuhi umerudi mapema saa 6 usiku kutokana na majukumu. Kama una bahati ya kurudi mapema bahati yako, lakini inaweza fika saa 2 mambo hayajang'aa, washindwa hata kurudi nyumbani kule, na simu pia waizima, wajua watafanya maarifa yote. Au pia nasema hivi, fanyeni maarifa yoyote huko. Maarifa gani? Wewe mzee, maarifa yamekushinda, maarifa gani yatakayofanywa huko? Kwa hiyo hayo ni majukumu ayabebe mwanamume, na ndiyo maana akapewa sehemu ya ziada kwenye mirathi. Sio kapewa kiupendeleo, kapewa ile imsaidie katika haya majukumu. Sababu ya mtu kupewa mwanamume kupewa sehemu kubwa katika mirathi sio upendeleo, bali kasaidiwa. Haya, na hii kiongezea kwa sababu cha mke ni chake. Akishachukua mirathi yake ni yake, kama nyumba ni yake, atachukua kodi, na pale anapokaa yuko kwa kaka yake, na wewe unatakiwa umlishe. Na majukumu yote majukumu yaondoke, yakiondoka kwa baba yanakuja kwa kaka, yakiondoka kwake yaende kwa mume. Siku ile ukimpa mkono ba nimekuozesha, na maana umembandika mzigo, mzigo huu bana nauvua mimi sasa. Haya, kaangaike nao baba, unamkabidhi rasmi ule mzigo. Ina maana wewe yule hata kuwa chini yako tena, yuko chini ya mume mwingine, naye yeye abebe mamlaka yake. Sasa ilipofikia wanaume hawajui kazi yao, ndipo walipofikia mahali ikawa sasa wanawake wamechukua nafasi juu, wanaume wako chini. Pia kawama ni nyumbani kuweza kuiongoza familia. Na hapa yatatoka kidogo yale mambo ya kimapenzi yale kutoa usukua, ina maana huna kawama, ni katika jumla ya mapenzi kutoa usukua kidogo, ukacheka ukafanyaje, ukashika ukaburuzwa kidogo, ni mambo ya kawaida yale ya kufanya mambo ya kimahaba. Kama alivyosema mshairi, Ahabuki ijlala ma biki qudratun alayya walakin mil'u al-aini habibuha. Nakuogopa, amwambia mke wake, mimi ninakuogopa kwa kukupenda, sio nakuogopa wewe huna uwezo wa kunipiga mimi. Kwa hiyo ukija ukiniita kibao, sio kama siwezi kukupiga, lakini huna uwezo huo, isipokuwa yale macho yangu kuona wewe tu basi yanatabasamu, yanafurahi, basi hilo tu. Kwa hiyo wanaume wamepewa fadhila hizo kwa vile Mungu amefadhilisha kwa wao. Kwanza ni jambo Mungu shafadhilisha, na kama jambo kalileta Mwenyezi Mungu usilete hoja kwa sasa mbona huyu Mwenyezi Mungu kaona hapa. Mtu wa namna hiyo anakemewa mara mbili. Hayo maneno yaache. E bana, maneno yaache. Kama asikii sasa, inabidi itumike force, ima uondoke au kama kuna uwezekano wa kumnyanyua mzega mzega. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa vile walivyovitoa katika mali zao. Fasalihatu qanitat, wanawake wema ni wale watiifu. Fasalihatu qanitat, wanawake wema ni wale watiifu, yani wale watiifu kwa waume zao, ni wale watiifu kwa Mwenyezi Mungu. Hao ndio wanawake wema, kwamba anakuwa mtiifu kwa mumewe, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an yasjuda li zawjiha, lau ningekuwa mimi naweza kumwamrisha mtu amsujudie binadamu mwenzake, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, kutokana na haki ya mume ilivyokuwa kubwa juu ya mke. Lakini mume anayejua haki ya mke, sio mume tu apewe yeye haki alafu mke hampi haki zake, bado, kwa sababu mume ana haki zake na mke naye ana haki zake. Kwa hiyo ikifika mahali mke apate haki zake na mume naye apate haki zake. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, wao pia wana haki ya kumtenda wema mume kama mume ambavyo waashiruhunna bilma'ruf, tangamane nao au kaeni nao kwa vizuri, kwa mambo mazuri, kama ulivyochukua ahadi kwamba nitakaa naye kwa wema na nikishindwa nitamwacha kwa wema. Fasalihatu qanitat, wanawake wema ni wale watiifu kwa waume zao. Huyo ndio mwanamke mzuri, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke mzuri ni yule ambaye ukimtazama anakufurahisha na ukimwamrisha anakutii, na unapokuwa mbali anakuhifadhi, anakuhifadhia nyumba yako na mali yako. Huyu ndiyo mwanamke mzuri. Fasalihatu, wanawake wema, qanitatu, ni wale watiifu. Hafidhatu lilghaib, wenye kuhifadhi waume zao wanapokuwa mbali, yani hawawazunguki. Sasa mwangu kasafiri, sema ehe, sasa hapa natoka, sina wasiwasi, mwangu wala hayuko kasafiri, kenda Zambia na jigari mpaka yule leo yuko huru. Huyo si mwanamke mwema, bali mwanamke mema, wewe umekwenda wapi? Wala yuko vile vile mfumo wake. Kwa nini? Bima hafidha Allah, kwa vile Mungu kamwamrisha ajihifadhi, anafanya vile hifadhi ile kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweka heshima ya mume. Na wewe mume, nawe vile vile uwe katika mfumo huo. Wanaume wema ni wale ambao wanakuwa ni wema kwa wake zao. Khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa ahli zake. Wewe nawe ukisafiri huko nawe huko, funga kufuli mpaka urudi nyumbani, usifanye khiana na wewe huko. Anasema Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, ifu taifa nisaukum anil mahrami watajannabu ma la yaliqu bimuslimi inna zina daynun fa in aqradtahu kana alwafa min ahli irdika fa'lam man yazni yuzna bihi walau bijidarihi in kunta mawfura alkaramati fa'lam. Ifu taifa nisaukum anil mahrami, jizuieni wake zenu nao watajizuia na haramu. Wewe ukitaka mke wako asizini, na wewe acha kuzini.
Sio mke wangu nataka, alafu ukitoka kanzu umeikunja umeicha kwa hapa. Sasa unataka nini? Watajannabu ma la yaliqu bimuslimin, jiepusheni na mambo ambayo hayafanani na Muislamu. Inna zina dainu, zina ni deni. Fa in aqratahu, ukimkopesha mtu, ukienda kizini na mtu mwingine, kana alwafa min ahli irdika fa'lami, ujue nayo itakuja tekelezwa katika watu wa ile heshima yako. Man yazni yuzna bi, atakayezina yeye atakuja ziniwa kwake. In man yazni yuzna bihi walau bijidari, japo katika ukuta wa nyumba yake atakuja kujichoroni kwa afanya vitu vyake hapa hapo. Sasa mke wangu bwana, mke wangu atoki kabisa. Sasa yani kiondoka mimi zote namkuta nyumbani, kumbe kuna kijichoro kwa uwani huko, afanya vitu vyake afarudi ndani. Huyo ni maneno ya Imam Shafi'i, man yazni yuzna bihi walau bijidari in kunta mawfura alkaramati fa'lam, kama wewe una utukufu una heshima, basi lijue hili. Naona nisimame hapo, huko mbele kidogo kutakuwa na maelezo mengi. Hiyo aya tukate nusu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Chimba limekuwa nyingi leo. Na una maswali?
Aimanukum.
Naam Sheikh.
Maswali mawili.
Naam. Ndio kufunga nao hapa.
Nataka kujua kwenye